Habari ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo, natumaini mko na afya njema. Katika video hii nitakuwa nanyi katika mfumo wa O level kwa ajili ya kuonyesha namna ya kufanya upimaji wa ufaulu wa wanafunzi. Kabla sijaendelea, labda niseme ni wakati gani ambao utafanya huu upimaji wa ufaulu wa wanafunzi. Utafanya upimaji, ili zoezi la upimaji utalifanya baada ya kumaliza zoezi la kuingiza majina, umeingiza mpaka zoezi la kumaliza kuingiza alama za masomo yote umelikamilisha, basi hapo unaweza ukafanya zoezi la kufanya upimaji wa ufaulu wa wanafunzi. Na wapi itaonekana ile athari yake? Hii sehemu ni muhimu sana. Mwalimu anayeshughulika na masuala ya uchakataji wa matokeo awe makini sana kabla haja print matokeo, basi hakikishe ameshaweka sawa maeneo haya ya kuchakata, hayo ya upimaji, kwa sababu ripoti ya mwanafunzi itakuwa tayari pia ipo salama ikiwa huyu mwalimu alikuwa makini katika hilo. Lakini kwa maana ukiangalia katika ripoti ya mwanafunzi utaona katika ripoti ya mwanafunzi katika printing results pale utaona ripoti ya mwanafunzi kuna sehemu ya maoni ya mkuu wa shule. Mfano hapa unaweza ukaona maoni ya mkuu wa shule na kwa mwanafunzi huyu inasema unatakiwa uongeze juhudi zaidi katika masomo yako. Na haya maoni yanapatikana wapi? Kwa maana unaweza ukayabadilisha haya maoni kwa namna ambavyo mkuu wa shule au mwalimu mhusika ataona inapendeza zaidi kutumia. Maoni ya mkuu wa shule yanapatikana kwenye wakati wa kuandika ripoti. Hapa katika processing result, ukienda unakuta na link tatu hapa: grading and value, complete report, result analysis. Basi kwenye complete report hapa ndio kuna sehemu ya maoni ya mkuu wa shule, kuna sehemu ya jina mkuu wa shule, maoni ya mkuu wa shule. Hapa kuna maoni kwa aliye juu ya ufaulu, maoni kwa aliye chini ya ufaulu. Swali linakuja, unavyomwandikia mwanafunzi aliyokuwa juu ya ufaulu, hongera na ongeza juhudi, au maoni yote ambayo yataonekana, maneno yote ambayo yataonekana yanafaa zaidi. Na yule mwanafunzi aliyokuwa chini ya ufaulu aandikiwe kwa mfano, unatakiwa uongeze juhudi zaidi katika masomo yako. Utazingatia kitu gani kumconsider mwanafunzi X amefanya vizuri na mwanafunzi Y amefanya vibaya? Bila shaka kuna vigezo vya ufaulu ambavyo wewe ungependa uvitumie. Basi hivyo ndivyo ambavyo leo nataka nizungumzie sehemu hiyo. Wapi unapata hiyo sehemu ambayo unaweza ukafanya huo upimaji? Utaingia kwenye link iliyoandikwa processing result. Katika link hii iliyoandikwa processing result, ukikliki hapo kama ambavyo mwanzo tuliona, tukutana na link tatu hapa: grading and value, complete report, result analysis. Basi upimaji utafanywa kwenye hii linki iliyoandikwa result analysis. Ukiingia hapo utakutana na eneo lenye picha kama hii. Sasa basi, ikiwa mwanafunzi aliyefeli au aliyefaulu itahesabika kutokana na kigezo husika, kigezo kilichochaguliwa, basi mfumo wa O level umeweka vigezo vya aina tatu. Manake walimu wanaweza wakachagua kutumia kigezo kimoja katika hivi vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza ambacho mfumo umeweka ni kigezo cha upimaji kwa kutumia wastani. Hapa upimaji kwa kutumia wastani. Lakini pia mfumo umeweka kigezo cha ufaulu au kigezo cha upimaji wa ufaulu kwa kutumia ufaulu wa madaraja, grades performance criteria. Lakini namna ya tatu ya upimaji ambao mfumo umeweka ni kuangalia au kuangalia huo kufanya upimaji kwa kutumia ufaulu wa division. Sasa leo nitazungumzia sehemu moja tu au nitazungumzia kigezo kimoja tu ambacho ni kigezo cha kwanza kabisa ambacho ni kigezo cha wastani. Mathalan, mimi nahitaji nifanye upimaji wa wanafunzi kujua wangapi wamefanya vizuri na wangapi wamefanya vibaya, lakini kwa kuzingatia wastani wa alama zao. Nikihitaji kufanya hivyo, nakuja katika upimaji au uteuzi wa namna ya kwanza. Ukija katika sehemu hii kuna maswali mawili. Swali la kwanza linasema unateua au unapima ufaulu kwa kutumia wastani. Pale kuna sehemu hii ambayo ni nyeupe, hapo utatakiwa kuandika yes au no. Chini kuna swali la pili linasema unateua au unapima ufaulu kwa namna nyingine. Katika mabano kuna madaraja au division. Sasa basi, ikiwa mimi nahitaji nifanye upimaji kwa kutumia wastani, kwa maana inatakiwa nikubali hii sehemu, nikubali yes, ima niandike yes au nichague kutoka katika drop down list kama inavyoonyesha hapa. Kuna sehemu hii ina kimshale, nikigonga katika hiyo arrow napata hii drop down list yes au no. Basi nitachagua yes. Lakini kwa wale wanaotumia Office 2007 hii drop down list haitajitokeza, wao watatakiwa waandike yes au no. Lakini kwa wale ambao wanatumia Office 2010 na kuendelea, 2012, 16, 19 itajitokeza hii drop down list. Basi nitakubali pale yes. Nikikubali yes, itaniambia nitatakiwa kuandika wastani wa ufaulu. Kwa mfano hapa amesema wastani wa ufaulu ni upi? Hapo inaonekana ni 45. Inanionyesha hapa, inaonekana wanafunzi waliopata wastani kuanzia 45 wao watahesabika kwamba wamefaulu. Hata nikienda kuangalia orodha ya wanafunzi waliofanya vizuri na waliofanya vibaya, nikirudi back, nikija katika printing result, nakutana na sehemu mbili hapa. Moja hii imeandikwa best performed students na nyingine hii imeandikwa poor performed students. Ni wakina nani wanapatikana katika best performed students? Hapa itakuwa ni orodha ya wanafunzi waliokuwa juu ya ufaulu, wanafunzi ambao wamepata kuanzia wastani ule wa 45 ama ule ambao utakuwa umewekwa katika ile sehemu ya upimaji. Inaonyesha kwamba ikiwa kule tumeweka wastani wa ufaulu ni 45, basi wanafunzi hawa ambao wameonekana hapa, ambao wanaonekana ni 21, wavulana 14 na wasichana 7, ndio waliopata wastani kuanzia 45. Na wanafunzi wote ambao hawajapata, wampata chini ya wastani huu wa 45, hawajajitokeza hapa. Ndio maana unaweza kuona index, kwenye index number hapa taarifa zao ni empty. Kwa mfano mwanafunzi namba 1, hakuna taarifa yoyote mwanafunzi namba 1. Inaonyesha mwanafunzi huyu hayupo katika orodha, maana yake tayari ashachujwa katika orodha hii. Inamaanisha ataonekana katika orodha nyingine ya wanafunzi waliofanya vibaya, poor performed students. Mwanafunzi yule wa kwanza na wa pili wanaonekana huku. Kwa maana wanafunzi hawa 24 kama inavyoonekana hapa, wanafunzi 24, wavulana 10, wasichana 14 wampata wastani chini ya 45. Vipi tukibadilisha wastani? Hem, tukaangalie kama tukibadilisha wastani. Kiingia hapo katika result analysis, nibadilishe niweke 30. Nipunguze wastani. Kwa maana sasa wastani wa ufaulu ni 30. Nikirudi tena back katika printing result, nikiangalia best performed student walikuwa 21 mwanzo, lakini sasa hizi nikiangalia wanafunzi waliofanya vizuri, best performed students ni 40, wameongezeka kwa maana kwa sababu wastani wa ufaulu umeshushwa na waliofaulu wameongezeka. Bila shaka hata wanafunzi waliofanya vibaya watapungua.
Poor performed students wamebaki watano. Hivi ndivyo ambavyo upimaji unaweza ukafanyika au hiyo sehemu namna inavyofanya kazi. Kwa wale ambao wanahitaji mifumo yetu, ima anataka mfumo wa primary au anataka mfumo huu wa O level au anataka mfumo wa A level, basi apige simu nambari 0712 82 43 90 au apige simu nambari 0625 86 42 56 au watembelee blogs zetu www.ngondophysics.blogspot.com au www.haqqiy.blogspot.com. Asanteni kwa kunisikiliza.